Wa Uhuru zimefika hapa katika mradi wetu, tumepokea taarifa, tumekagua mradi wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi, mradi huu unahusu ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje, lakini hiki ni kituo cha afya, na Mheshimiwa mbunge hapa amesema kuna fedha zimeletwa kwa ajili ya jengo la mama na mtoto, na majengo mengine yataendelea kujengwa mpaka pale kituo hiki cha afya kitakapokamilika kwa kila kitu. Lakini sasa ni kituo cha afya ambacho tayari jengo la wagonjwa nje limekamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anaendelea kuboresha sekta ya afya hapa nchini, na katika eneo hili la Dinamu ametenga fedha nyingi kuzileta hapa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya, na leo tumekuja kushuhudia jengo la wagonjwa nje likiwa limekamilika na wananchi wamekwisha kuanza kupata huduma hapa. Ni furaha kubwa kwa wananchi wa Dinamu na maeneo mengine kupata huduma za afya katika maeneo yao ya karibu. Na hiyo ndio lengo la Mheshimiwa Rais, kuboresha sekta ya afya ili wananchi wapate huduma za afya katika maeneo yao ya karibu, lakini pia hasa kwa kina mama waweze kujifungulia katika maeneo ya karibu, lakini pia katika mazingira ambayo yako bora sana. Leo hapa kuna vifaa vimeletwa, pamoja kwamba jengo la mama na mtoto bado, lakini pana chumba hapa ambacho kina vifaa vyote, kila mama atajifungulia pale. Kwa hiyo hali ni nzuri, njooni hapa mpate huduma za afya. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapenda sana, yupo tayari kuwahudumia, na sasa mmekuja kushuhudia hapa huduma za afya zikisogezwa katika maeneo yenu ya karibu. Ndugu zangu wananchi, ndugu zangu wananchi, ombi la Mheshimiwa Rais kwenu ni kuendelea kulinda amani na utulivu, nchi endelee kubakia tulivu. Yeye ataendelea kuleta fedha, ataendelea kuwafanyia makubwa na mazuri zaidi ya haya ambayo amekwisha kuyafanya. Kwa hiyo niwaombe kila mmoja wetu, kama mlivyojitokeza hapo kwa wingi, tuendelee na umoja huu, tuendeleze umoja wa kitaifa, lakini tukumbushane tuendelee kulinda amani na tulivu ili nchi yetu endelee kubakia tulivu. Maendeleo yanakuja na sisi ni mashuhuda. Leo tunashuhudia jengo hili la wagonjwa nje likiwa limekamilika na wananchi mnapata huduma za afya katika maeneo yenu ya karibu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mbulu, niseme tu kwamba Mwenge wa Uhuru umefurahishwa sana na ujenzi wa jengo hili la wagonjwa nje katika kituo hiki cha afya, na Mwenge wa Uhuru uko tayari kuzindua. Mbio za Mwenge wa Uhuru sasa anakata upepo. Moja, mbili, tatu, makofi!
Wagonjwa wa nje OPD, kituo cha afya cha kimkakati cha Mamagi Dinamu imewekwa na ndugu Wazo Michael Mwang'onda, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2026 tarehe 17 mwezi wa 7 2026. Mwenge wa Uhuru.